Masakara. Bwana Masakara, umeona game ya Arsenal?
Kwani walikuwa na game?
Eh.
Walikuwa na game na timu gani hiyo?
Na Kaimati.
Kaimati ama Kairat?
Ni Kairat.
Kairat.
Eh, Ehe.
Na Kairat amefunga bao mbili. Kwani Arsenal waliisha aje? Hiyo si walikuwa sasa watu wako na the best defense.
Ehe.
Kwani iko na nini? Sasa anaomba kikombe Arsenal limeisha sasa hivyo.
Eh.
Top of the table tunaingia kwa mchujo.
Eh.
Hapo sasa ni kupiga kuua na kutoka.
Eh.
Hakuna tio nimekuamilia top of the table. Nimekuwa top of the table sivyo. Sasa hii mambo imeisha sasa hii league phase itumaliza. Tunaelekea hapo round of 16. Hapo sasa ni mbaya.
Eh.
Unang'olewa nga nga home. Ta home na wewe nga home. Hapa kuna place unaweza pita. Sasa hizi pita hapo. Hapo wakienda sana sasa hii. Naona ni hapo round of 16. Mwajibambe kwanza first leg, second leg ni hivyo. Ni kwenda home. Kwani kulikuwa na game mimi hata tulikuwa na watch game ya Wazito.
Eh.
Napoli versus Chelsea.
Eh.
Hiyo Kairetu si Kaimani, Kaimati ama nini?
Ni Kaimati.
Kuna vile unanichanganya.
Sijui ni Almasi, ni Kairat.
Ni Kaimati Na wamefunga bao mbili.
Si ndio?
Karibu tuweke 3-3.
Game ya leo ilikuwa ya kupatia King Kai fitness. Game ya leo ya Arsenal hapa UCL ilikuwa kupatia King Kai fitness bwana. Umejionea King Kai alitoka hivi. Game hata hakuna bao. Game imekosa bao bwana. Juu King Kai ndiye alikuwa anatafutiwa fitness na muona combination. Mumeona na collab King Kai x Gyökeres. King Kai x Gyökeres. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni Bolanda. Itakaa mbaya bwana. Tuliwaambia hapa UCL ni 8 out of 8. Hapa UCL ni 8 out of 8. Arsenal hatuwezi pigwa. Hatuwezi pigwa hapa UCL na imekaa mbaya. King Kai amejam. Timu inaitwa Kai aje? Timu inaitwa Kai aje? Tuliwaambia bwana UCL round hii lazima ikuje Emirates Stadium na kupigwa UCL, maybe picha, maybe kiss na maybe salute bwana. Timu ni bwakala, timu ni bwakala. King Kai is back bwana. King Kai is back. Leo ilikuwa game ya kumpea fitness.
Match day. Lakini hawa watu wa Champions League saa zingine wanatupima akili. Sasa saa hii waliona Man U ilitupiga sana, wameleta tena timu nyingine kutoka huko Kiambu inaitwa Kairetu. Sasa leo tunacheza na Kairetu, wanakuja Emirates. Hao sasa ndio watanyonywa na straw vibaya sana. Hiyo. Tupatane kwa uwanja. Toulouse, nice day.
Makosa Kairat watafanya ni kurudi second half. Ni kurudi second half. Kama wanataka vizuri waende wakiendaga. Juu sahii hatujui, hatutambui. Shida ni eti hatujui. Ni kuattack na kuua. Ni kuattack. Anyone can score. Ukitaka Gyökeres afunge na afunga. Ukitaka Kai Havertz afunge na afunga. Ukitaka Martin, yani ni kuattack na kuua.
Victor Gyökeres nimekubali ni mnyama. Upimwe. Yaani siku hizi tunavaa mask ovyo ovyo. Victor Gyökeres mambo yako nimekataa sasa jameni. Yaani defender 4 ama sio ilikuwa 5 kwanza katikati ya uwanja umepewa through pass na Kai Havertz. Umesema ama defender umeuliza mko sawa, wakasema tuko sawa. Umewapeleka mbio kama mwizi jameni. Hapana bwana Victor Gyökeres. Yaani siku hizi hizi mask tunazivaa ovyo ovyo bwana. Ai Victor Gyökeres. Yaani unataka golden boot ya Champions League, unataka golden boot ya EPL, golden boot ya Carabao, golden boot ya nini? Ya FA. Unataka kila kitu jameni Victor Gyökeres. Mpaka na Ballon d'Or nasikia pia umeanza ku contest. Victor Gyökeres banena umeanza show off. Yaani kama ungefunga leo bado ungetoka 2-2. Lakini wewe ni mnyama. Hizi mask tumevaa tunazivaa ovyo ovyo siku hizi bana. Ai hapana. Nimekataa.
Naambianga ikifika ni Arsenal kucheza UCL huko hatupigwi, huko tuko unbeaten. Huko kupigwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani tumeshinda game zote 8, 8 of 8, hatupigwi. Hakuna timu za piga Arsenal huko kwa UCL. Hata wakichanganya hizi timu zote hakuna timu za tupiga. Huko tuko unbeaten, eh? Tunaongoza, hatupigiki. Arsenal hatujui sahi. Sahi hatutambui sisi. Huku UCL hatutambui. Tukishika timu tu ni kuattack tukiua tukia. Kwanza King Kai amerudi. Kai amerudi. Hiyo forward.
Yaani tu kuna tu fan tu mahali amekaa ati oh, Arsenal hata wanaweza lose against hawa Wahindi, Arsenal inaweza lose against hawa Waarabu. Bombo clat. Wewe ni mtu unafikiria na wapi? Wewe unadhani sisi tungekaa chini hivi hata kama hatujui kucheza, hata kama hatuwezi, hata tuingie peke yetu sisi mafans tunaweza fungwa na Kairat? Hata sisi mafans wa Arsenal tuingie kwa hiyo kiwanja, unadhani tunaweza fungwa na Kairat Almaty? Haiwezekani na haiwezi kutokea hata siku moja ati sisi tufungwe na Wahindi ama Waarabu ndani ya Emirates. Tunasema sisi tukue tumeshinda, win ni win, a win is a win. Hiyo yenyu ni story. Kutuambia tulishinda 3-2, hiyo ni shauri yenu. Hiyo ni shauri yenu. Sisi bora tumewin na tumeenda 8 out of 8. No team has ever won 8 games in a row in the Champions League. Sisi ndio timu ya kwanza. Sisi ndio timu ya kwanza. Gusa huyo kichwa kubwa wa Man U na Chelsea, mwambie sisi ndio timu ya kwanza kushinda 8 out of 8 ndani ya Champions League bana. Hii Champions League ianze kuchora jina ya Arsenal bana. Wewe.
Unajua mimi nimekuja tu hapa kupoteza usingizi. Juu nimeshindwa, sipati usingizi. Mi Arsenal hii Champions League nimewin 8 out of 8. Ni timu gani imechapana tena kama si Arsenal? Ni timu gani imechapana kama si Arsenal hapa Champions League? Hata hiyo Bayern Munich, hata hiyo Barcelona yenyu yenye mnasema, hiyo Real Madrid yenyu at 15 times winner. Arsenal ndio timu, hii kombe tunachukua. Hii kombe tunachukua. Sasa nyinyi mko hapo mnaangalia Arsenal inakuja ati inaenda kuchapwa. Ati sasa wajua wajamaa wameikola zinapenda. Mnasema haya Arsenal inaenda kuchapwa. Wapi? Wapi? Mimi ni chapwe. Mimi ni chapwe Emirates. Hata Man U waliponea.
Bwana King Kai is back bwana. King Kai is back bwana. King Kai, Kai Havertz is back bwana. Ni kama bwana Kai Havertz amechukua sheria mkononi. Kai Havertz ni kama amesema bwana, hii timu inaitwa Kai, inaitwa Kai, ati Kairarat, ati Kairarat, akasema hiyo Kairarat Kai ni yake. Hiyo rat wameachiwa hiyo rat. Bwana King Kai anapiga bao, King Kai anapeana assist. Bwana, we missed King Kai. Bwana Arsenal fans, we really missed Kai Havertz. Bwana umeona? Ameingia pale midfield, bao ya kwanza anawekea tu Gyökeres. Anawekea tu Gyökeres. Bwana Gyökeres, saizi King Kai is back. King Kai is back. Ni mbaya, ni kubaya. Hata ile game ya Manchester tunataka replay. Hiyo game ya Manchester tunataka replay bwana. King Kai hakuwa. King Kai hakuwa. Ni kubad, ni kubad, ni 8 out of 8. Hii UEFA round ni Arsenal team Bwakala. Team Bwakala ni hii. King Kai is back.
Ai Luyundi, mbona umetulia hivyo ni kama una stress?
Stress nitatoa wapi na King Kai amerudi? Umeona King Kai? 1 goal, 2 assists. Huyo ni King Kai. Sasa ni half time. Na hajarudi second half. Hajarudi second half, akuja second half anaua. Huyo ni King Kai. Wacha nikae kaa King Kai. King Kai mwenyewe. King Kai Havertz mwenyewe. Amerudi, anashanda. Anashanda. Mafans wa Arsenal ni Kai Havertz kweli? Ashapiga assist mbili, bao moja. Hey. Huyu ni King Kai. Huyu ni King na Gyökeres je? Gyökeres je? Siongelei Gyökeres sasa. Sasa ni wakati wa King Kai. Niliwaambia sisi kama Arsenal hii kombe inakuanga ya Kai Havertz. Hii Champions League siende alipea Chelsea to 2021 to 2021 siende alipea Chelsea hii kikombe ya Champions League. Sasa ameikujia. Ametoka injury juu ya hii kikombe. Amepiga 2 assists na bao. Kai Havertz ni nani? Umeona hiyo assist yenye amepea Gyökeres? Gyökeres anapendanga hizi mipira kama hizo. Gyökeres anapenda mipira kama hizo. Huyu jamaa tuanze kumchunguza. Kai Havertz kwani alikuwa ametuwekea nini? Season mzima hajacheza, lakini anakuja na bao yake. Anakuja na assist zake mbili. Na kuna watu hapa Champions League hata bao hajaiona. Wameishi kungoja bao yao. Wameishi kungoja assist yao hapa Champions. Lakini King Kai mwenyewe Havertz anakuja anadhibitisha. Mimi hii kikombe naijua. Hii kikombe mimi ndo nilipea Chelsea. Anasema hivyo. Yeye ndiye alipea Chelsea hii kikombe 2021. Ameikujia sasa. Anasema hii kombe anapea Arsenal. Hii kombe ni ya Arsenal this season, hii Champions League. Kai Havertz kama kawaida.
Asante Mungu. Out of 8 teams, Arsenal imenyonya nywe nywe nywe. Mungu, sisi kama fans wa Arsenal tuliamua tutakuwa tunakurudishia tu shukrani, shukrani, shukrani. Ai! E upendo wa Yesu we, watawale maisha yangu we, furaha, furaha, e furaha ya Arsenal. Asante Mungu, Arsenal iliwin na tumeingia, tumequalify. Sasa tunataka kurudi Premier League kwenye hasira yote ile. Ai, to lose. Good day guys.
This season tuko na aim ya kubeba Champions League kama unbeaten.
Mwenyewe.
Yeah man.
Tunajua vizuri pale Arsenal ishapiga Kairat Almaty 3-2.
Sasa kupiga na kuua. Kwa attack na kuua.
Basi game imekwaje?
Tushapiga Kairat. Alafu unajua sana this season tuko na aim ya kubeba Champions League kama unbeaten.
And it's the invincible.
Yeah, invincible, si ndio?
Tena.
Umeona sasa tushabeba Man U.
Juu mnaona Man U iko hapo sasa. Ya kuwasimamisha.
Man U sasa sio ilikuwa tu bahati ku donate points. Wale ni mandugu pia tuwasaidie kidogo. Alafu umeona sasa story na Champions League. League phase tumetoka unbeaten. Round 8 out of 8.
8 out of 8.
Round of 16 pia ni hivyo. Home and away win. Quarter finals ni hivyo. Home and away win. Semifinals ni hivyo. Home and away win. Alafu finali tubebe.
2 games in a row Arsenal are conceding 2 or more goals.
Yeah.
What is happening with Arsenal right now?
Hiyo bro, hiyo game ilikuwa training. Hata hiyo game sasa ilikuwa game serious. Alafu nimekuambia story ya Man U ilikuwa tunadonatia. Waone wako na game.
Ongelea hii Kairat Almaty. Hii ni timu ndogo sana. Iongelea achana Man U.
Sasa kama Bodo ilipiga Man City na Kairat hajatupiga ni
Na si Arsenal ni Arsenal, Man City ni Man City ni Man City.
Tume lose.
Swali ni why is Arsenal scoring more than two goals, conceding more than two goals?
Ah, hiyo ni kujibamba tu.
Okay.
So long as tumewin. Yeah.
Ni timu gani ungetamani sana kupatana nayo pale round of 16 now that Arsenal have qualified?
Ah, mimi niletewe Real.
Real Madrid.
Hadi makastoma zetu. Home and away kila wakati wanajua hivyo kutoka 206. Hawajai tupiga.
Talking about Real, unajua Real wanaenda pale playoff kwanza.
Yeah.
So umesema after playoff waletwe.
Waletwe. Kama wamechoka. Na hapana. Leta Real tu.
Walete Real.
Leta Real.
Tena uitaki na unaitaka.
Leta Real. Juu Barcelona haiwezi piga Arsenal. Timu yote kutoka England haiwezi piga Arsenal. Bayern haiwezi piga Arsenal. PSG, Inter haziwezi.
So in short unasema hii kikombe mshabeba mpewe tu.
Tupewe tu.
Hakuna timu za Utaambiaje mafans wa Arsenal basi?
First time. Mfano Ligi ni yetu. Champions League, FA, Carabao, EPL, quadruple.
Quadruple. Hakuna mtu ashaifanya hiyo.
Nani ashaifanya hivyo?
Nyinyi mnataka kufanya?
It's the first time.
Hey, uko sure?
Since bro. Four trophies zinakuja pale Emirates Stadium. Haijaifanyika.
We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
Pom, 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 pum. When you hear that sound, you just know that the king is here. The king is back. King Kai Havertz is back and is back with a bang. Halftime, 2 assists, 1 goal on the Champions League. King Kai Havertz is here. He has landed. He's back like he never left on the Champions League, giving 2 assists and 1 goal. Maybe King Kai Havertz has been the missing link to helping that, up front to be able to score as many. Because assist to Gyökeres, another assist that Gyökeres touches, and then Martinelli scores. Aye, King Kai. Aye. We are happy as Arsenal fans. And if King Kai is back and is going to be playing like this, please give us every cup. Give us every cup. Come on. Pom, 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 pom.
Hata kama Arsenal imeshinda hapa nayo hapana. Tulikuwa tumebet Arsenal itafunga mabao mingi. Ako ni katimu ka kuwafunga. Eti 3-2. Yaani hamwezi funga clean sheet. Mnapiga katimu kingine 3-2. Kairat, Kairetu kutoka China sijui ni hata hiyo si timu. Hiyo ni kampani ya mikate huko. Hiyo timu mngestahili kuipiga hata 10. Liverpool inafunga huko mabao mingi, nyinyi mko hapa mnafunga. Kidogo tu hivi mupio. Anyway, mmesha qualify sasa. Wacha tuone kwenda mbele kama mtapita. Timu ni
Sijui mengi kuhusu binguni, but Muhindi, Muhindi, wewe Patel, binguni hautaingia. Hautaingia wewe. Pengine uione kwa visasa. Umetuosha kutuosha. Kutuosha kutuosha. Hey. Many will deposit, few will withdraw. Na ndio hivyo. But tutakushika tu, tutakushika tu. Siko na Europa.
Muhindi, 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 wewe ni nani? Umemaliza Wakenya sasa mpaka ukawalamba kama Royco kwa sababu ya yeye Muhindi. Mbona Aviator sasa ulituletea imetugeuza tume
8 out of 8 matches won. Yes, that is the exact number of games that Arsenal has won on the Champions League. A perfect start for Arsenal. And this only means that Arsenal is the first team ever to have ever had a perfect start of winning 8 out of 8 matches on the Champions League group phase. Perfect. Fantastic. I'm clapping for my team, Arsenal. That is a very good achievement. And I really hope that that achievement is going to be affirmed by Arsenal going ahead and winning the Champions League for the very first time ever. Now, what does this mean? This only means that Arsenal finishing is going to be finishing on top of that Champions League table as number 1. Number 2, it means that Arsenal has automatically qualified into the round of 16. Now, as Arsenal has finished as number 1, this means that Arsenal, all the matches from the round of 16, as Arsenal keeps on, proceeding to the next level, that Arsenal is going to be having an advantage. All the first leg matches are going to be played away. And then the second leg matches are going to be played at home at the Emirates Stadium. Now, Arsenal has got only one simple job to do. Make sure as you are going to be playing with these teams away, we go and push for a win, or even at worst a draw. And make sure as those teams are coming back to the Emirates Stadium, we are making sure that we are winning. Very advantageous, Very, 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 very good for us as Arsenal. I am super excited. In fact, this was actually a very good game of football I've watched. I've enjoyed. We were free. The players were looking as free. They were looking open-minded. They were doing what they want, they are supposed to do. And we've ended up winning this game. Very, very important. Very, very good. My Arsenal. I hope this is that sort of year that we are going to go ahead and win the Champions League. Mikel Arteta, make it possible for us. All right? It is what it is. Super excited for my team, Arsenal. That is football for you.
Gabriel Martinelli apimwe. Gabriel Martinelli wing Arsenal Brazil achunguzwe jameni, hapana bwana. Uko na show off bwana, hiyo ni tamaa. Ndio unataka kuwa top scorer wa Champions League. Mbona unyang'anya Gyökeres bao? Amesha tap in, ime cross line. Si uache tu ingie tu bao jameni. Yaani mpaka tu tap ndio umalizie Martinelli. Mpaka ukatoa Gyökeres psych, lakini niliona hakukasirika, alikuhug. Lakini Gabriel Martinelli baadaye huko in future usiwahi fanya hivyo jameni. Unajua ingefunga bao ingemotivate apige hat-trick. Martinelli leo umenikasirisha, nimekasirika lakini nimefurahi pia umefunga bao. Lakini ungeachia Gyökeres. Lakini all in all tumechukua points tatu, tume 6 out of 6 wins bana. Nani ameifanya hivyo in Champions League? Nani ameifanya hivyo? Ah, hii timu ni mbaya bwana.
Bwana Arsenal nimeona wamepiga sijui Kaimati ama Kairetu. Tunauliza aje? Wako free kesho saa 7. Wako free saa 7 watu ite sisi kama Manchester United hatujacheza hii weekday. Tumetulia sana bwana, tuko idle sana. Bwana tuna miss Carrick ball. Tunataka kucheza kesho saa 7 alafu saa 10 watu wangu wa Manchester United tunapatana hapa Paris. Hapa Paris Lounge kuna goat eating. Ni mbaya, itakuwa mbaya mafans wote wa Manchester United. Bwana kupiga Arsenal si rahisi. Atupige Man City, tupige Arsenal. Ati wenye wanajifanya wanataka kikombe ndio una deal nao. Tulisema timu zote zinaleta kichwa. But Manchester United haraka haraka. Tumalize tuue. Bwana watu wangu kesho mapema saa 10 mpaka late ni mbuzi tu, ni madrinks tu, ni manini bwana, ni sherehe hapa Paris. Watu wa Manchester United wakuje, watu wa Arsenal pia mukuje, watu wa Chelsea mukuje, watu wa Manchester City mukuje, watu wa Liverpool mukuje, hata wa Barcelona na Real Madrid mukuje bwana. Hapa Paris Lounge mko all welcome. Itakaa mbaya, lakini tuna miss bwana, sisi tupewe tu Arsenal sasa. Mbona tuweke tu Fulham na Arsenal waunganishe pamoja, watupatie. Sisi tuko na kunya, wanatoka London wote, watafute first 11, first 11 combined, watupatie moja tu tuue.
Ua! Odegaard anaua.
Toka sasa.
Nitokeje?
Tangu juzi, tangu juzi.
Hapana bwana, hajifika 111.
Tena Manchester.
Hajifika 111.
Kwa 110 zote, kwa 110.
Tangu juzi gani? Hajifika 111.
Ah, toka sasa.
Ah, hajifika 111.
Ah, toka tangu juzi.
Ah, hapana bwana. Ah, hapana juzi gani? Hajifika 111 bwana, 111. Hii Manchester man uwe inanipiga aje ile stadium? Twende Gyökeres. Gyökeres twende. Gyökeres twende. Ua! Hii ni Manchester nipiga aje?
Ah, hapana.
Hii ni Manchester nipiga aje? Nikwambia nitaua hii team.
Hapana, imetosha, imetosha.
Nitaua hii team, sitoki bwana, sitoki.
Wachana Manchester.
Sitoki bwana.
Wachana Manchester, toka sasa.
Wacha niue hii team bwana. Wacha niue hii team. Haiwezi nipiga home. Haiwezi fika 112. 112 bwana. 112.
Kai Havertz achunguzwe. Kai Havertz striker wa Arsenal, ama sijui ni midfielder, apimwe na achunguzwe jameni, hapana bwana. Apimwe tujue kama alikuwa kwa hospitali ama alikuwa training. Yaani ameingia na kufunga bao jameni. Bao gani hiyo? Na Arteta nani ako na makosa? Angeacha hapa acheze leo apige hat-trick. Yaani hapa amechenga defender saba na anapiga far post huko jameni, hapana bwana. Kai Havertz alikuwa tumemiss. Bao gani hiyo? Yaani ame make sure Arsenal imequalify kama number 1. Ame make sure Arsenal inabeba Champions League jameni. Haya Havertz nani machine. Havertz tunakupenda manze. Tunakupenda.
So, you want to tell me that the Arsenal has humbled, harassed, humiliated, and taken down Kairat? Anyway, this was expected. This was expected. That was easy. Easy like a Sunday morning. Easy like 1, 2, 3. Yeah, very simple. Very, very simple for us. And that means that we are on top of that Champions League table. Oh, and guess what, guys? Guess what? La bag, La Gole is here. And the bag of goals has got 3 goals in here. The first goal from yours truly, the masking master, Viktor Gyökeres. The second goal from the king himself, La Kinge, La Kaihe, La Havertz. And la third La Gole from the man himself, La Gabriela, La Martinelli. Very fantastic, very amazing, super happy. Yeah. Oh, I thought that some of our enemies, they came to at watch, thinking that Arsenal will lose against Kairat. How? Lose against number last on the Champions League table? You are sick.
You are sick. This Arsenal, the Arsenal that is winning the Champions League, lose against Kairat. No, you can do better. Sorry for wasting your sleep once again. We are the Arsenal, the Arsenal, the happy, the finisher, the number one is the Champions League, and we are super excited. Now, this only means that, guys, guess what? Straight to the round of 16, baby. Arsenal, the best, far above the rest. The group phase of the Champions League is finally over. And what a night, because we have experienced 18 matches that were being played at the same time. And out of the 18 matches, it was very dramatic in some matches. Some matches were more direct. And one of the matches that was very dramatic was that game on Real Madrid where they lost to Benfica. Real Madrid got 2 red cards. Can you imagine? And Benfica scored and won. And Benfica qualified into the playoffs after finishing number 24 and knocking out Marseille, which was just hanging there. And that goal was scored by a goalkeeper of Benfica. It was just dramatic. But either way, these are the teams that have qualified directly into the round of 16 after finishing number 1 to number 8. And these teams are Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Tottenham, Bayern, Chelsea, Sporting CP, very surprising, and Manchester City. Very competitive teams that have qualified there. And from now, number 9 all the way down to number 24, all those teams are going to go for playoffs so that they can be able to see who will be able to qualify into and join these other teams on the round of 16. But the biggest losers for me have to be PSG, who are the defending champions. They have finished at position number 11. Can you imagine? Inter Milan is the other biggest loser, and Real Madrid also. You expect Real Madrid has the most Champions League. You expect them to easily qualify through into, I mean, as a top 8. But you know, football is like that. It is very competitive, and especially these Champions League matches, there is no team that you can easily underrate. And we are yet to see a lot of drama out of that those playoffs that are going to be taking place, so that those teams can be able to join those other top 8 teams. And then, of course, from number 25 all the way down to number 36, all those teams have actually been knocked out, and it's the end of the road for them on the Champions League. But anyway, talk to me in the comment section there. Tell me which game was more dramatic for you on this last night of the group phase of the Champions League. Talk to me. Let's keep the conversation going.
Ah, Robert uko chini.
Mwenye Umeshinda.
Umeshinda? Nimeshinda. Na sasa weekend ndio tutapatana ama aje?
Sijakataa.
Tukuje kwa ligi sasa.
Sijakataa.
Hii Champions League umequalify?
Umequalify.
Umequalify?
Mwanzo umepigana bao ngapi?
Nimepigana bao tatu.
Ah, mimi ni mbili.
Wewe ni mbili.
Ni mbili.
Lakini umepigana mbili kudingli, si ndio?
Na clean sheet.
Na clean sheet. Mimi sijaweka clean sheet. Anyway, Man City imeshinda, mimi nimeshinda.
Tuko round of 16.
Tuko round of 16.
Lakini fanyaje twende home?
Twende home.
Lakini ngoja. Hii Champions League ni yangu.
Ni yako?
Ni yangu.
Hapana, hapana, haiwezi kuwa yako.
Hii Champions League ni yangu.
Hapo ndo tunakosana sasa.
Hii ni yangu.
Mimi ndo sijaichukua.
Hii ni yangu.
Mimi sijaichukua Champions League.
Kwa hiyo tunachukua hii.
Mimi ndo nachukua hii.
Ah, wewe fanyaje? Utachukua hiyo ingine.
Hapana, hii. Wewe niachie.
Ah, chukua season.
Wewe chukua ingine. Wewe niachie.
Hii
Kuna watu. Niachie, niachie, niachie. Niachie tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Hii ingine
Unisumbue kwa ligi tena Champions League unisumbue.
Tumekupromise. Ona ya next season. Next season. Hiyo.
Nimesha. Sawa.